Kuhusu swala la Mzize, Mzize mimi namuombea huyo meneja wake aache mawazo finyu. Kulipwa milioni 75 kwa Mzize kwa mwezi si hela ndogo. Huyo wakala wanaowasimamia wachezaji wa ndani wa Tanzania pia wana matatizo. Wachezaji wengi wa Tanzania wanafeli kupitia mawakala wa ndani. Hivi tuchukulie hali ya kawaida, Mzize leo akatai milioni 75 kwenda kulipwa Qatar, Al Sadd, kwenda kucheza Al Sadd alipo agome milioni 75. Anapata matatizo. Huyo meneja wake anaweza kutoa mfukoni milioni 75 akampa, nenda kasolve matatizo kwenye familia yako. Kawaida kwa naamini Miraji atakuwa mpaka sasa hivi kichwa chake hakiko sawa. Kwa hiyo nachoomba, kama amerudi Coast, inabidi atulize akili yake, afanye kazi yake pale kwenye klabu yake ambayo anaiamini. Coast kama alionekana akakataliwa, basi namuomba apambane pale pale. Kama bahati yake ipo, msimu wote atapata bahati ya kutoka, kwa sababu umri wake bado ni mdogo. Kuhusu swala la Mzize, Mzize mimi namuombea huyo meneja wake aache mawazo finyu. Kulipwa milioni 75 kwa Mzize kwa mwezi si hela ndogo. Wote hao walioanza, hakuna mtu aliyeanza tu akalipwa milioni 200. Alianza ndogo. Kama Yanga analipwa milioni ngapi sijui, analipwa mshahara wa kiasi gani, anafanya kazi vizuri, nyota yake imeng'aa. Anataka kutoka kwenda kulipwa milioni 75. Si hela ndogo, hela ya Kitanzania milioni 75 kwa mwezi. Kama kuna uwezekano wamruhusu aende, kwa sababu na kizuri Yanga wamesema malizane naye, sisi kwetu tuko sawa, hatuna shida. Kwa hiyo kama meneja wake ndo analeta ugumu kwenye kumtoa mtoto yule, aache. Milioni 75 kwa Mzize si hela ndogo. Kwani Samatta wakati anaondoka alikuwa analipwa hiyo hela mara ya kwanza anaenda TP Mazembe? Alikuwa analipwa milioni 75. Sidhani kama alikuwa analipwa hata milioni 50. Lakini alitoka Simba akaenda Mazembe. Mazembe safari moja ikaanza nyingine, yani akatoka pale akaenda Genk Ubelgiji. Akatoka Ubelgiji akaenda Uingereza Aston Villa. Aston Villa akarudi akaenda zake Uturuki. Maisha ndo yanakwenda. Sasa wasitake tu kwanza wao tunataka milioni 120 na wewe milioni 124 kuna hela inaokotwa. Wewe meneja unapanga hela hiyo, wewe ndo unayefanya kazi. Haya, wale wanakubali wanasema tunaenda kumlipa hiyo milioni 120. Anatoka hapa anafika kule anapata injury ya chezi. Nani ana hasara? Si anakuwa na hasara, inakuwa na hasara klabu, sio Mzize, kwa sababu Mzize anasema mimi mzigo wangu nakula, lakini timu yenu siifanyii kitu chochote. Kwa nini wasimpe hiyo milioni 75 akafanye kazi? Kwa mimi ninachomuomba yule meneja wa Mzize, kama ana kisokolo kunyo kwa yule mtoto amwache aende. Milioni 75 sio hela ndogo. Kama Yanga wangekuwa wamefunga, ningekuwa na hasara, ningesema wanamuonea. Lakini Yanga wamesema sisi tuko radhi. Na ndio maana wamefanya usajili, kama ataondoka pengo lake linazibwa na watu mapema kabisa. Kwa sababu tunajua tunakokwenda ni kugumu na kukubwa. Kwenye mashindano ya klabu bingwa sio mashindano ya kitoto, sio mashindano ya kujaribu kwamba eti naenda labda nikiona hapa nimefeli nitachukua huyu. Ndio maana tumefanya usajili kwa kutokana tunajua mashindano yaliyopo mbele yetu ni makubwa. Ndani japo ni kugumu, lakini tunajua namna ya kuwadhibiti watu wetu, kwa sababu watu wengine ni wavulana, bado hawawezi kudili na timbuli la watu wawili Simba na Yanga. Azam na timu nyingine bado ni wa kawaida. Unajua Azam kama sasa hivi wamepata kocha mzuri, watakuwa wamesajili, lakini utakuta bado anapata hasara kwenye huo usajili aliyofanya na kuwa na benchi nzuri, atakuwa anapata hasara kwa vitu vidogo vidogo ambavyo watoto wenzake, yani atashindwa kuwazuia watoto wenzio, watamsumbua. Kwa hiyo kwa upande wa Mzize mimi namuombea sana aondoke tu, kama meneja wake atakuwa yuko ridhaa. Kikubwa si yani meneja, wewe meneja una haki ya kumgingia mchezaji kwamba eti mimi sijui mchezaji wangu analipwa sijui hela ndogo. Wewe ndo unayefanya kazi, kapata injury kule anaenda unamlipa hela nyingi, anapata injury, timu inanufaika nini na huyo mtu?
Ila Kilindo yeye ndo anamsimamia mchezaji, anajua hadhi ya mchezaji ni ipi hasa.
Ndugu yangu, unajua kwenye maisha kuna namba 1, 2, 3 mpaka inafika namba 100. Wewe ndo unaanza sasa hivi. Mzize namba 1 akaanzia under 20 ya Yanga. Namba 2 kaingia Yanga. Hatua anayotaka kwenda sasa hivi ni namba 3. Umenielewa? Anayotaka kwenda sasa hivi namba 3.
Sasa wewe tu mtu usitokee tukasema nataka aende namba 10. Hizi namba za hapa kati anazipitaje? Kwa hiyo milioni 75 kihali ya kawaida wewe unapewa leo, umeambiwa kila ndani ya mwaka mzima kila mwezi unakula milioni 75. Wewe unakataa?
Unaniambia mimi? Tutaangalia na maslahi ninayoyapata na faida ndo na ambayo nitaipata pia.
Kwa sababu unaamini Mzize ni forward, ni kijana mdogo. Ile Sadi wanaoimtaka ile timu Al Sadd nayo sio timu ndogo. Naamini kuna maskauti wazuri na kuna watu pia wanaenda kuangalia wachezaji kupitia Al Sadd. Akubali milioni 75 akacheze ndani ya msimu wake wa kwanza, kama atafanya vizuri, naamini Mzize anaweza asikae Al Sadd. Kwa sababu haiwezekani timu kubwa wakamuona mchezaji kwa Al Sadd afu anafanya vizuri wakamwacha kisa analipwa milioni 75. Uongo. Kwani Mzize alitoka wapi mpaka anafika Yanga, anacheza Yanga B mpaka anakuja anapandishwa kikosi cha kwanza? Si alitoka huko uchochoroni. Watu wameenda kumkuta Iringa. Wameiangalia thamani yake, akajua huyu tukimchukua tukimpeleka mjini tukimuogesha ogesha maji atang'aa. Wakafanya hivyo. Mpaka leo hii anaonekana lulu. Watu wamefanya nini? Wamewekeza gharama. Kwa nini Yanga asiseme mimi ndo nataka huyu auzwe kwa akalipwe mshahara hii? Kwa nini asiseme Yanga?
Mchezaji anakuwa na meneja wake.
Naam.
Lazima awe na wakala wake.
Huyo wakala wanaowasimamia wachezaji wa ndani wa Tanzania pia wana matatizo. Wachezaji wengi wa Tanzania wanafeli kupitia mawakala wa ndani. Hivi tuchukulie hali ya kawaida. Mzize leo akatai milioni 75 kwenda kulipwa Qatar. Al Sadd kwenda kucheza Al Sadd alipo agome milioni 75. Anapata matatizo. Huyo meneja wake anaweza kutoa mfukoni milioni 75 akampa nenda kasolve matatizo kwenye familia yako? Hawezi. Kwa sababu yule meneja anafanya kazi kupitia mguu wa Mzize. Mzize akisema mimi mpira basi, yeye hiyo dili anaipata wapi? Kwa hiyo unachotakiwa wakala na Mzize wakae waelewane. Mzize inabidi aangalie maisha yake yakoje, ametoka wapi na sasa yuko wapi na anakwenda wapi. Umri alionao asitegemee kuna miaka 20 tena kucheza mpira. Akiipoteza ibahati anaweza asipate tena. Anaweza asipate tena kwa sababu miaka ya nyuma Qatar kulikuwa kuna zaraulika kwamba nani kaenda kucheza mpira wala kule kaenda nini wenyewe walikuwa wanaenda wanaita nini? Walikuwa kaenda kuuza sijui tambu sijui kaenda kuuza tende sijui huko. Lakini miaka hii imebadilika. Watu wamewekeza kila sehemu. Hakuna mtu alikuwa anatarajia kwamba China kuna watu mastaa watakuwa wanakwenda kucheza mpira China. Lakini sasa hivi mtu anatoka Ulaya anasema mimi naenda China bwana. Na tunawaona humo kwenye bara la Asia, mashindano ya UEFA yao kule wanacheza tunaona. Kwa hiyo kikubwa Mzize aangalie wakala wake, yeye anachodai hasa mpaka anamvutia sana kwake ni nini, maslahi anayoyataka yeye yule.
Tengeneza thamani ya mchezaji wake.
Kama thamani ya mchezaji wapo, si tunajua wachezaji. N'Golo Kante anacheza Chelsea, alikuwa analipwa paundi 100,000 mshahara. Sasa kazi ya N'Golo Kante na Mzize ipi ilikuwa bora? Alikuwa analipwa paundi 100,000. Lakini pale pale akiwa ndani ya mkataba Chelsea akaongezewa ikafika paundi 200,000. Au kina nani hawa? Kina Edouard Mendy walikuwa wanalipwa hivyo. Wakapandishiwa thamani yao wakiwa pale pale ndani ya klabu. Kwa hiyo hata Mzize asitake kupandisha nje ya box, aingie kwenye box ndo thamani yake ipande. Umenielewa sijui? Leo hii N'Golo Kante anacholipwa Al Nassr nani kule Al Ittihad kinafanana na ambacho alikuwa analipwa Chelsea. Si kimepanda. Sasa huyu alichokuwa analipwa Chelsea Mendy ndo anachofanana kinacholipwa na kule Al Ahly, Al Hilal. Vimepanda. Kwa hiyo hata yeye hiyo milioni 75 ambayo anatakiwa kwenda kupokea kwa mwezi kule Yanga haipati hiyo hela. Au anapata hata milioni 50? Hawezi kupata. Milioni 75 hela ya Kitanzania ni nyingi. Tena milioni 75 kama na 300,000 hivi, kwa sababu niliona milioni 75 256,000. Sasa na 300,000 hiyo. Hela nyingi. Aache masiara, maisha magumu. Wanaofanikiwa kuna muda unatakiwa uwe na roho mbaya ili ufanikiwe. Yeye roho mbaya yake anatumia, anatakiwa atumie mguu wake. Sasa ndio huo anautumia sasa hivi.
Akiupoteza huu muda atakuja kujuta baadaye. Kuna watu wamelia. Ajibu, Ibrahim Ajibu. Ajibu kwenye maisha yake atakuwa anaijutia nafasi aliyoigomea kwenda Mazembe. Nadhani hata akikaa anajilaumu, anaona kweli mimi mjinga. Kapata bahati, alikuwa haendi kufanya majaribio. Ajibu alikuwa haendi kufanya majaribio Mazembe. Mwinyi Zahera kocha wa Yanga wamemfuata viongozi, huyu vipi mtu tunamhitaji? Anasema na huyu fundi mpira anajua. Aje. Oh, mimi naenda kucheza Simba napewa milioni 100 mkononi. Leo yuko wapi? Sijui yuko Dodoma Jiji huko. Na kucheza kwenye Dodoma Jiji kwenye anacheza kwa nadra. Kutokana nini? Hawa utakuta mawakala. Mawakala uchwala wa Bongo wanazingua. Angekaa Mazembe Ajibu, inawezekana sasa hivi asingekuwa Tanzania. Wakati ule Ajibu alikuwa na upepo, wanalijua goli, anacheza mpira vizuri, anatoa maasisti mazuri, watu wanafunga. Lakini akaona mimi kwenda kule sijui bora nikae nyumbani. Leo amekuwa kama mkimbizi Tanzania kwenye soka. Na sio hadhi yake kuwa vile sasa hivi Ajibu. Lakini kutokana nini, yeye alikuwa machaguo lake lile. Mimi namsihi Mzize, hii nafasi aliyoipata ni kubwa. Milioni 75 kwa mwezi, si hela ndogo ya Kitanzania.
Kwa Mzize hapo kuna jambo lingine umenikumbusha. Pale Wekundu wa Msimbazi, taarifa ambazo zilikuwa zinaenea hasa kwenye vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ni pale ambapo alitambulishwa Anthony Mlingo kutokea Namungo, lakini inasemekana kocha alifika pale kuungana na kikosi, mchezaji ambaye alikuwa amesajiliwa kwenye nafasi ile ni mchezaji kutokea Coastal Union, Miraji Abdallah Zango ndo alikuwa amesajiliwa kwenye nafasi ile, lakini kocha kuja akasema hili alikuwa pendekezo langu, hivyo akamtaka Anthony Mlingo kutokea Namungo aje ajiunge na kikosi pre-season Misri pale. Kilichofanyika ni kuvunjiwa mkataba kwa mchezaji kutokea Coastal Union Miraji Abdallah. Hii inaleta taswira gani kwenye soka? Umesajiliwa alafu hata haujapata nafasi ya kucheza mechi hata moja, hata msimu hujaanza tayari umeshavunjiwa mkataba wako. Inaleta taswira gani hasa kwenye soka?
Kwenye soka kwa Miraji Athumani, tuseme Miraji Abdalla, tuseme mdogo wangu atakuwa na nuksi, atakuwa na bahati mbaya. Na inawezekana wakati wanaenda kufanya makubaliano ya usajili, management yake haikuwa makini. Kwa sababu mimi naamini dirisha linavyofunguliwa la usajili na msimu unavyofungwa kwenye klabu, maamuzi ya usajili, ongezeko la wachezaji anatoa kocha. Sasa je, swali, wakati anasajiliwa Miraji Abdalla, kocha alipendekeza?
Alikuwa pendekezo la kocha Fadlu Davids.
Kwa nini Simba walimsajili? Ina maana walitumia mihemko yao kwa mapenzi yao binafsi. Ina maana hapo hata bosi wao Simba kapata hasara. Si ndo maana yake? Kawaida kwa naamini Miraji atakuwa mpaka sasa hivi kichwa chake hakiko sawa. Kwa hiyo nachoomba, kama amerudi Coast, inabidi atulize akili yake, afanye kazi yake pale kwenye klabu yake ambayo anaiamini. Coast kama alionekana akakataliwa, basi namuomba apambane pale pale. Kama bahati yake ipo, msimu wote atapata bahati ya kutoka, kwa sababu umri wake bado ni mdogo. Hana ukubwa huo kwamba kusema labda ana miaka 30 anazeeka, hapana. Bado umri wake unaruhusu kucheza mpira, basi aendelee kupata imani pale pale alipo, apaamini. Washauri wake wamtulize, wamweke akili sawa, kwa sababu naamini kwa hali hiyo kikawaida kaumia moyo sana. Yaani unapata bahati unasajiliwa timu kubwa, afu siku moja unaambiwa rudi kulikotoka, sisi hatuna shida na wewe, watu wanavunja mkataba. Yaani nadhani ameumia sana na hata kulia atakuwa alilia. Mimi nampa pole. Nampa pole sana. Kwenye mpira inakuwa ni mbaya kwa sababu sio malengo. Mchezaji yoyote anapambana kwenda timu kubwa, anavyofanya vizuri timu ndogo aende timu kubwa ili thamani yake ipande aende tena timu kubwa. Sasa kapata bahati timu kubwa afu anakataliwa na kocha. Kwa kweli nampa pole.